Na Afrika imechanganyikiwa. Ni kama vile haipo. Afrika imekuwa bidhaa. Huuzwa na kununuliwa. Imekaa kama mwali anayesubiri kuposwa. Wengi wanafaidika na Afrika. Isipokuwa Afrika yenyewe. Kwanza, itikadi ni nini? Itikadi ni gundi ya moto. Itikadi ni tambiko takatifu. Itikadi ni kula kiapo. Itikadi ni ndoa ya mtu na nchi yake. Imani na amani vipo katika itikadi. Waafrika wanahitaji itikadi ili kushikamana zaidi kama gundi ya moto. Hatushikamani kwa kushikana mikono. Hapana. Tunashikamana kwa kuaminiana hata kama ni katika ushetani, na hiyo ndiyo itikadi. Kwani Hitler na wenzake waliaminiana katika nini? Kwamba wao ni madume ya mbegu na wengine wote waliishia kuhasiwa. Na kweli walihasiwa. Wachache waliponea chupuchupu. Dunia nzima inamlani Hitler kwa kufanikisha lengo lao. Itikadi ni sawa na dini, huwezi kujiita muumini na wakati huna imani. Waafrika leo mna nini jamani? Afrika bila itikadi ni pori lenye watu, wanyama, misitu juu chini madini. Bila itikadi mali za Afrika zitaendelea kuwa za dunia nzima. Huwezi kuondoa umaskini bila itikadi. Itikadi itakupa dira. Kwani Waafrika wanajua wanakokwenda? Lahasha, wajue wapi? Hawajui wanakokwenda, ndio maana hawafiki. Halafu wanaendelea kwenda tu, tena kwa kasi sana na mbwembwe za utandawazi. Ajabu sana. Utandawazi ni mzuri lakini bila itikadi, huzaliwa utandawazimu. Na huu ndio huwapanda watu kichwani. Wanakuwa wenda wazimu katika kutukana na kulewa. Siku hizi watoto wetu wanashindana kukosa adabu kabisa. Wanaweza kukutukana mbele za watu na utu uzima wako, hasa kama huna pesa. Vichwa vimejaa utandawazimu. Hawa, mungu wao ni shetani mvuta bangi. Pasipo na itikadi ubinafsi hutamalaki. Kiongozi mmoja wa Afrika anakula kichwa cha kuku, shingo, paja, mgongo na papatio peke yake. Anaacha utumbo na miguu tu, halafu Mswahili anasema, supu ya utumbo na miguu ni nzuri sana. Nzuri wapi, labda kwa waliokunywa pombe za kienyeji. Hata kuziita pombe zetu za asili majitaka na mataputapu ni sehemu ya ujinga na ulimbukeni. Wengi baba zetu wamesomeshwa na hizo. Afrika tunashangaza halafu tunahuzunisha. Unaporwa na bado unawasaidia wanaokupora. Hatimaye unabaki mtupu kama ulivyozaliwa. Wakisha kupora wanarudi kwao, waporaji si ndugu zako. Hawa wanakwao, hawana uchungu na wewe. Wewe unakuwaje na uchungu nao? Haya ndo madhara ya kukosa itikadi. Bila itikadi, uzalendo utatoka wapi? Afrika inashangaza sana. Yenyewe haina pesa lakini watu wake wana pesa. Kwenda hospitali ya Afrika ni sawa na kusaini hati ya kifo. Huduma za jamii zinanuka. Ni kwa sababu haina ubavu wa kutoa huduma. Itawezaje kutoa huduma na wakati haikusanyi kodi? Afrika ina kodi za aina mbili. Kodi ya mamlaka ya mapato na kodi ya mkusanya kodi. Sehemu kubwa ya mapato ya kodi inakwenda kwa wakusanyaji. Mkusanyaji ana vitabu viwili. Kulipa kwa kitabu cha mkusanya kodi kuna unafuu mkubwa. Mswahili anaona ni bora alipe hongo ya bukuteni kuliko kulipa halali ya buku 30 serikalini. Ni rahisi kulipa rushwa Afrika kuliko kulipa kodi. Kodi imekuwa kero badala kuwa nyenzo ya maendeleo. Ukubwa wa kodi unashawishi rushwa. Waafrika ndivyo tulivyo. Hata kupata risiti usipoomba hupewi. Bosi anatafuta mteja wa kwepe kodi. Bilioni 100 kwa nchi au milioni 50 mfukoni. Bosi anachagua milioni 50 kwa sababu hana uchungu na nchi yake. Nyerere angekuwa na makuu namna hii, watoto wake wangekuwa matajiri na mabilionea. Kwani makongoro na nini? Ukitaka kujua kamuulize Uhuru Kenyatta wa Kenya, au basi kamuulize Muhoozi wa Yoweri Museveni.
Jibu la Nyerere siku zote lilikuwa hivi: nitoe wapi mali na wakati nchi hii ni maskini? Nyerere hakushawishika kuipora nchi yake. Leo Makongoro akisimama jukwani nchi nzima inacheka. Inafurahishwa kwa maneno yake kuchekesha. Kaka wa taifa hana makuu na mtu. Hata kaka yake Andrew, mtoto wa kwanza wa Nyerere, naye ni burudani tu. Anasema kaibiwa simu yake ya tachi na ameshindwa kununua nyingine. Bwana we, familia ya Nyerere imetanguliza utu mbele, utajiri nyuma. Utajiri wa nini kama hauna utu? Si utakula watu kutunisha utajiri wako? Umaskini wa utu ni mbaya sana. Huu unatengeneza watumwa wengi kila siku. Maskini wa Afrika si sehemu ya uchumi wa nchi bali mlipa kodi, mlipa deni la nje na mnunuzi. Uchumi wa Afrika umeshikwa na wageni kutoka nje. Wanaitwa wawekezaji. Wenyeji wanafanya biashara za kuuza pombe na watu. Utamu wa biashara ya baa uwe na vibinti vizuri. Hata meneja najua. Hasa kama ni ulaji wake. Kwa shilingi bukuteni tu unaondoka na muhudumu kwa ridhaa ya meneja. Ukitaka arudi kesho ni juhudi yako tu. Kikubwa meneja apate chake atamlinda kazini. Hafukuzwi ng'o. Biashara haramu zinalipa kwa sababu haramu kwako sio haramu kwangu. Ndio maana kila mtaa kuna guest house za kutosha. Halafu bei yake ni ya chini. Watu wanaingia na kutoka. Hiyo ndiyo biashara ya Mwafrika mzawa. Hapo hakuna maendeleo. Kuna mzunguko wa umaskini na magonjwa. Eti kwa biashara ya ngono na pombe, tunataka Afrika tukashindane na wazungu huko soko la dunia. Sisi tunalima mahindi ya kula. Wao wanalima mahindi ya kulisha ng'ombe halafu tunataka kushindana nao. Hizi ni ndoto za mchana. Halafu unapoota mchana usiku utafanya nini? Kwanza, shindana na maskini pale ulipo na hicho ndo walifanya Nyerere wa Tanzania na Karume wa Zenji. Kwani sisi hatuwezi kufikiri hata siku moja kuibadilisha dunia hata kwa sekunde moja? Kwani sisi ni watu wa kubadilishwa tu, hatuwezi kubadili, kwani hatuna akili. Kila kitu tunafanya kwa miongozo ya wazungu. Kama tumeweza kufanya vizuri katika biashara ya pombe na ngono, tunashindwa nini kufanya biashara halali? Tunatakiwa kuibadilisha dunia kwa kujenga misingi imara ya maendeleo nyumbani. Msukumo wa Nyerere haikuwa kutengeneza mabilionea. Msukumo wake ilikuwa tuhakikishe kuwa hakuna mtu anayekufa njaa. Watoto wanakwenda shule na waliougua wanatibiwa na pia kuna utu na usawa. Leo hii kazi ya Afrika ni kutengeneza mabilionea wageni na wengine wahuni wauni tu. Kwani nani analala shungi mbili? Kwani hata shungi mbili unaijua basi, uijue ufe kwa mshangao, thubutu. Shungi mbili ni kisiwa kiko wilaya ya Mafia Tanzania. Kuna ufukwe unaitwa Thunder Island, yani kisiwa cha mapenzi. Ada kwa usiku mmoja ni milioni 22, huko wanapatikana mabilionea tuliowatengeneza katika ardhi ya Bongo. Nenda walau kashangae. Tujifunze ubaguzi na upendeleo katika hili. Tutengeneze mabilionea wetu. Nani alisema biashara za wabongo ni kuchoma mishkaki na kuuza supu ya utumbo, makongoro na kuuza watu tu? Nazungumzia wahudumu warembo wa baa. Watoto wa Kinyarwanda wana dau kubwa. Wako wengi kwenye baa za Bukoba na Mwanza. Hata Wanyambo ni swafi kabisa. Dar na Songea wamejaa watoto wa Singida na Mbeya. Uchagani je? Kamuulize Masawe. Waafrika lazima tusimamie uchumi wetu, si kwa udalali na ukuadi, bali kwa dhamana na dhamira. Huwezi kuendesha nchi kwa kutegemea wapangaji na mawakala. Uliona wapi kanga kataga ugenini? Afrika inaibiwa na sisi tunacheka. Halafu tunawasaidia wezi kutupora. Wenye mali wamebaki kuwa vibarua hata wasome kiasi gani. Wanasema hatuna wasomi. Tuna watu mashuhuri katika kukariri, jamani. Tumebeba tamaduni za kigeni na kusahau za kwetu. Kibaya ni kwamba hatukubaliki na hao tunaowaiga.
Wanatuona kenge tu. Wale waliotawaliwa na Mfaransa, basi hao hujifanya Wafaransa kuliko hata Wafaransa wenyewe. Waliotawaliwa na Waingereza hivyo hivyo. Wakristo nao wanataka kuwa Wakristo zaidi ya Yesu. Hata Waislamu wanataka kuwa Waislamu zaidi ya Mtume Muhammad. Haya huwezi kuyakuta katika binadamu wengine. Mchina amebaki Mchina popote pale alipo hata kama atazungumza lugha yako kwa ufasaha kabisa. Sana atafanya juu chini uanze kula wali kwa vijiti. Kumwabudu Budha na hata ujifunze kung fu na karate. Angalia tunavyosakamia dawa za mitishamba kutoka China. Hata biriani ya Wahindi inatumika kwa kamata Waswahili. Fufu na sombe. Ukitaka kuchekwa kula michembe ya Wasukuma ndani ya basi. Au kula ugali wa lowe na dagaa uone. Utaitwa hujiheshimu. Mambo yote ni pizza. Kula muda wote. Sana watakumezea mate. Mzungu anazungumza Kizungu. Mjapan anazungumza Kijapan. Muhindi anazungumza Kihindi. Mchina anazungumza Kichina. Mwafrika Kiingereza, Kifaransa, Kireno na sasa wanajifunza kwa kasi sana Kichina. Waafrika ndivyo tulivyo. Hata Misri wamepoteza kabisa lugha na tamaduni zao zote. Leo hii wanajulikana kama Waarabu. Hakuna tena Misri wala tamaduni zake zaidi ya kusimuliwa kwamba kulikuwa na akina Farao. Kiswahili kinaonekana kama choo cha shimo. Ukianza kuzungumza sana utaambiwa unaongea Kiswahili cha Kisukuma. Waganda hawataki kukisikia kabisa. Wanasema ni lugha ya utumwa. Lakini Kiingereza kilichowauza babu zao poa tu. Bora hata Wakenya walau wanasema Kiswahili kilianzia kwao, na wakati tunajua kabisa Kiswahili kilianzia Tanzania, kikakulia Kenya na kufia Uganda. Afrika hata penzi halinogi bila kuzungumza Kizungu. Tuna hatari sana ise. Tunaiga tamaduni za watu badala kuiga maarifa. Ni kichekesho kilioje. Basi hata hizo tamaduni tungeziiga kweli kweli. Lakini tunachemsha. Tumeiga lugha zao, lakini tukianza kuziongea tunatia huruma hadi Mungu anaumia. Tumeiga dini zao lakini tunatenda hovyo kuliko mafundisho ya dini hizo. Dini zinahubiri watu kulipa zaka, lakini viongozi wanasamehewa kodi. Wacha Mungu wanakwepa kodi. Tunaapa kwa Biblia na Korani inayohamasisha upendo na uaminifu, sisi tunatenda pasipo upendo. Tunajua ukabila tu utadhani tumerogwa. Ukabila kwanza halafu Waafrika wetu baadaye. Tupo radhi kujiunga na OIC kuliko kujiunga na Wasomali. Nyumba za Mungu zimejaa rich sinners. Tumekuwa matapeli wa kidini kwa sababu vya kuazima havikusitiri hata kidogo. Waafrika kwa kuomba sasa. Unakwenda ughaibuni kuomba msaada kujengewa choo. Kweli, halafu tukishajengewa hivyo vyoo tunashindwa kuvitunza. Tembelea shule za sekondari uone. Wasomi kujisaidia hadi wavue shati. Vyoo vyao vinaitwa milango nane. Ukiingia choo cha stendi na chips mdomoni lazima uitapike. Tunasubiri wazungu waje tufanyie usafi. Hata magenge tunayolia msosi ni ya ajabu sana. Mengine yako karibu na majalala na mitaro ya maji machafu iliyoziba na kusababisha harufu mbaya pembeni yake. Lakini watu kibao wakipata msosi kwa mama ntilie. Hivi, kwa nini watu wale chakula katika mazingira kama hayo? Tunasubiri serikali ije kusafisha. Sisi tumefungwa kifikra. Wanafunzi kibao wanakaa chini, miti yote hiyo, tumeshindwa kuondoa tatizo hilo. Tunajua kukata mkatu, hadi madawati ya shule za msingi lazima tupate msaada toka nje, tena kwa ziara ya rais ama waziri mkuu, na wakati vilabu vyote vya pombe vina mabenchi tena. Ana Afrika imechanganyikiwa. Ni kama vile haipo. Afrika imekuwa bidhaa, huuzwa na kununuliwa. Imekaa kama mwali anayesubiri.